Mnapokuwa mnatafuta mtoto kwa wanandoa, ili swala linatakiwa liwe la kifamilia, lisiwe ni swala la kunyosheana kidole, ni swala la mazungumzo. Fanyeni hivyo, mtafikia malengo haraka sana. Endapo hili swala likiwa la kusonteana kidole, ni wewe, ni wewe, wengi wao huwa hawafanikiwi haraka. Ninachoamini mimi, hakuna kitu ambacho hakiwezekani. Changamoto inakuja pale ambapo hamlifanyi hili swala kama swala la kifamilia. Jambo jingine, msitumie nguvu kubwa sana kutatua jambo. Jaribuni kukutana na washauri ambao watawashauri hata kwa njia ya maneno, na yale maneno myaweke kwenye vitendo. Tunakutana na wanandoa wenye changamoto tofauti tofauti. Mfano, hakuna changamoto kubwa ambayo mimi huwa naiona kama daktari endapo nikikutana na kapo wanaohitaji ushauri wa lishe bora ambayo inasaidia kumaximize fertility potential, kama wanandoa ambao mwanamke alishawahi kupata mtoto katika umri mdogo, labda miaka 20, akabahatika kupata mtoto, halafu mwanaume hajawahi kuwa na mtoto, halafu huyu mwanaume amempata huyu binti, amemuoa akiwa na miaka 32, akamweka ndani, wakafunga ndoa. Changamoto inakuja ni kwamba mwanamke akishapata mtoto huwa anajitafsiri kwamba yeye ana kizazi, hawezi kuwa na tatizo. Alafu mwanaume akiwa hana mtoto huwa anatafsiriwa ya kwamba yeye ana changamoto ya uzazi. Kwa hiyo wanapokutana kapo kama hiyo, kunakuwa na changamoto ya vuta ni kuvute, mimi nina mtoto, wewe hauna mtoto, wewe ndio mwenye shida. Kibaya zaidi iwe wewe mwanaume hauwezi kupiga show vizuri, inakuwa ni sababu mojawapo ya pili ambayo itakuwa inatafuna ndoa yenu. Nikwambie kitu kimoja, kuna kitu kitaalamu tunaita secondary infertility. Inaweza ikawa wewe mwanamke umepata mtoto wakati wa ubinti. Fikiria ulivyokuwa una miaka 20 ulikuwa na kilo ngapi? Fikiria ulivyokuwa na miaka 20 ulikuwa unamudu kula vyakula vya aina gani? Fikiria ulivyokuwa na miaka 20 ulikuwa unakula bata ambazo unakula sasa hivi. Fikiria ulivyokuwa na miaka 20 umetembea nchi zote ambazo hizi umetembea. Fikiria ulivyokuwa na miaka 20 ulikuwa na kipato gani? Naomba ufikirie hayo yote ambayo umepitia katikati hapa hii miaka 12 mpaka una miaka 32. Yale mambo yanaweza kufunga uzazi. Yale mambo yanaweza kufunga uzazi. Kuna wanawake wengi tu wana mtoto mmoja, wanatafuta mtoto wa pili, mtoto wa pili haji. Kuna wanawake wengi tu wana watoto wawili, wanatafuta mtoto wa tatu, mtoto wa tatu haji.